Hii hapa ni taarifa kwa vyombo vya habari kutokea Ikulu Mawasiliano kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Sasa kipengele namba 1 ndicho ambacho kimeibua stori kubwa kwa sasa, na hii ni kutokana kwamba amemteua Bwana Kenani Laban Kihongosi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi wa Bwana Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Bwana Kihongosi anachukua nafasi ya Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Unafahamu kuna skendo ambayo inaendelea sasa hivi. Kwa mujibu wa taarifa za jeshi la polisi mapema siku ya jana waliripoti kwamba Dr. Yahaya Ismaili Nawanda anashutumiwa kwa ulawiti kwa binti wa miaka 21, au sio? So utakumbuka pia hii hapa ni story ambayo iliwekwa kupitia gazeti la Mwananchi front page kabisa, ambapo taarifa hizo ziliandikwa kwamba RC adaiwa kumlawiti mwanafunzi. Kwa mujibu wa chanzo ambacho kilitoa taarifa hiyo, alinukuliwa hapa akisema kwamba baada ya muda akamwambia wakazungumze kwenye gari, maana kuna mambo ya muhimu anataka kumweleza. Huko sasa jamaa ndio akashinikiza wakafanya kinyume na maumbile. Hiyo ni kwa mujibu wa chanzo ambacho kilitoa taarifa hiyo kupitia gazeti hilo la Mwananchi, na hii ni moja kati ya story ambayo imetrend sana kutokea siku ya jana, na hapa inazungumzwa kwamba ni mwanafunzi wa kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, mwanafunzi wa chuo ambaye anasoma chuo kikuu, akijatajwa ni chuo gani, jijini Mwanza, akimbilia polisi kulalamika, uchunguzi waanza, vyanzo vyaeleza ilivyokuwa siku ya tukio. Ilifanyika katika maegesho ya baa maarufu, au vipi? So hizo ni dondoo ambazo zimeandikwa kwenye gazeti hilo la Mwananchi front page kabisa, gazeti ambalo limetoka siku ya jana. So watu wamefanya ama wamerelate hichi ambacho Rais Samia amekifanya kwa mujibu wa marekebisho ya kipengele hiki namba 1 cha kufanya utenguzi nafasi ya RC Nawanda na kumchagua ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba Bwana Kihongosi na kuchukua nafasi yake katika mkoa huo wa Simiyu. So story imekuwa viral sana, comment ni nyingi kabisa. Huyu anasema Kihongosi mtu sana, lilikuwa ni swala la muda tu kuamua lini atakuwa mkuu wa mkoa. Ngoja nikusomee pia comment ambazo ziliandikwa kupitia gazeti hili la Mwananchi au vipi bwana, ambapo iliwekwa hii hapa story. Huyu anasema tufanye siasa zenye tija, tuache kuwachafua viongozi kwa lengo la kuwapotezea nafasi walizoaminiwa. Ikiwa unamtengenezea mtu majungu, fitina kwa lengo la kumtia aibu, fahamu kuwa kuna siku itakurudia pia. Uzushi, uongo uliotengenezwa kwa gharama kamwe hauwezi kudumu. Mtu mwema umfuata mkosaji na kumuonesha namna ya kuirudi njia sahihi. Ukiwa utashiriki kuchochea au kushinikiza ubaya umkute mtu kwa sababu unahisi wewe u sahihi, uelewa kama upo nje ya wakati. Usimchonganishe mtu na mtu kwa sababu zako za kisiasa. Siasa safi hufanywa na watu makini, ukaa meza moja na kusahihishana palipo na makosa. Muda ni wakati mzuri kwetu walimwengu, tujifunze kuishi upendo, tujifunze kutengeneza mahusiano mazuri na watu, tujifunze namna bora na sahihi ya kuwakosoa viongozi wetu pale wanapokosea. Tusiwape mitihani ya kukomeshana ili hali kesho yetu ni fumbo. Fedha ni mbaya sana, aibu ni mbaya zaidi, chuki ni mbaya zaidi. Tuishi kwa upendo. So ni moja kati ya comment ambayo imeandikwa na mdau kupitia gazeti hili la Mwananchi kuhusiana na hiyo story ya RC adaiwa kumlawiti mwanafunzi. Okay, huyu anasema kwa nini hajatajwa aliyelawitiwa? Sasa mwanafunzi wa chuo jamani, anakwenda baa. Kuna neno ambalo amelitumia sio zuri kwa maana ya kwenda kujiuza. Inaonekana alizulumiwa, alikubali kwenda kufanya nini kwenye gari? Wahalifu wakubwa hawa. Huyu anasema RC mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Au huyu anasema investigative journalism, wakina Comic Cliff wanaielewa hii. Huyu anasema alafu ni mwanachuo. Okay, sawa. Huyu anasema akili za wana Afrika Mashariki bana, kesi kama hizi Ulaya ndo wanadili nazo sana, huku Afrika Hazijazoeleka, maana jamii zetu zimejengwa kwa misingi ya woga. Pia mpaka taasisi zetu ziwe na sheria msumeno itachukua miaka mingi sana. Kesi kama hizo Ulaya zinawafunga mabilionea kama Trump na wenzie. Okay, wanasema tusubiri uteuzi tutamjua ni nani. Of course kama ujamaa alivyotabiri hapa, na kweli uteuzi umeshafanyika siku ya leo, siku ya tarehe 11 mwezi wa 6 2024. Na ndo wanaongoza kukemea vitendo na astakafulai kama zote na mistari ya Biblia na vifungu vya sheria, kumbe na wao wachezaji. So comment zimekuwa ni nyingi, lakini ni moja kati ya story ambayo inaenda viral zaidi, hasa mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uteuzi au vibwana na utenguzi, ambapo kwenye taarifa yake ambayo imetoka siku ya leo, kifungu namba 1 amefanya utenguzi, na utenguzi huo ndio ambao unaenda viral kwa sasa, unajadiliwa kupitia social media kwa maana ya mitandao ya kijamii, baada ya kumtengua Dr. Yahaya Ismail Nawanda ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu na nafasi yake kuchukuliwa na bwana Kiongosi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.